I was looking for him, sikuona. Unajua nyinyi mlikuwa wawili tu hapa.
Ningependa kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaoishi na ulemavu katika nchi yetu ya Kenya wanafaidika na vifaa ambavyo serikali inapeana. Kwa majina naitwa Rhoda Ambira, nikiwa the programs manager ama msimamizi wa miradi katika shirika letu la National Fund. Nataka tushike hapo National Fund, National Fund for the Disabled of Kenya. In short ni NFDK. Alafu kuna wenzetu National Council for Persons with Disability. Nataka mwelewe hiyo tofauti. Sisi wote tuko kwa umbrella moja, sisi wote tunafanya kazi pamoja, lakini tumepewa jukumu tofauti tofauti. Kwa leo ningependa kuongelelea shirika letu ambalo ni National Fund for the Disabled of Kenya. Jukumu yetu ikiwa kuempower watu wanaoishi na ulemavu, kuwainua watu ambao wanaishi na ulemavu. National Council iko na kazi yake pia ambayo ni kutengeneza policy zenye zinatuhusu, kuhakikisha ya kwamba tunapata zile vitambulisho zetu, kuhakikisha ya kwamba tunasaidiwa na ile pesa yetu ya walemavu, kuhakikisha ya kwamba tunakuwa tax exempted, si ndio? Lakini kwetu ni rahisi, yetu tu ni kuinua, kuinua tu, kutoa mtu wetu mlemavu kutoka mahali pamoja kumpeleka mahali pengine. So kwa dakika 5 ningependa tu mnisikize ili niweze kuwaelimisha kidogo kuhusu sawa sawa.
Thank you. That's all.
So National Fund ni shirika ambalo ilianza 1980.
Shobukula.
1980 kuna wale walikuwa wamezaliwa, kuna wale hatukukuwa tumezaliwa. Lilianzwa na Rais Daniel Arap Moi kitambo sana, na wakati alipoanzisha ikakuwa ya kwamba sasa kila rais ambaye atakuwa anakuja ndiye atakuwa anakuwa patron wa shirika letu. Patron sasa ni yule mkubwa kabisa. So unapata tangu Moi aanzishe, tumekuwa na Rais Mwai Kibaki, tumekuwa na Rais Uhuru Kenyatta, na kwa saa hii tuko na rais wetu William Samoei Ruto. Na Moi alipoanzisha, alianzisha kama harambee, ilikuwa ni harambee, ikakuwa harambee kidogo ya kusaidia watu walemavu, lakini pale walipokaa wakajadiliana, wakaona tushapata hii pesa 20 billion shillings, tufanye aje? Tugawie kila mlemavu ama tufanyaje? Ndio sababu wakaona waiweke into a trusteeship, ya kwamba wacha tuinvest hii pesa iweze kusaidia walemavu wa leo na walemavu wanaokuja kule mbeleni. Na ndio sababu unaona 43 years down the line bado National Fund for the Disabled iko. Tunahakikisha ya kwamba programu yetu ya kwanza tunasaidia watu binafsi kama sisi wenyewe ambao tuko hapa, ili tuweze kuwainua, ili muweze kupata mobility device. Nikisema mobility inamaanisha kifaa ambacho kinakuwezesha kusonga kutoka mahali uko mpaka mahali pengine. Kifaa kama hiyo ni kama hii ambaye babangu anatumia hapa, tricycle. Ni kifaa kama hichi ndugu yangu huyu anatumia, crutches. Tuko na ambao wako na hawana uwezo wa kuona, wanatumia white cane, hizo pia tunapeana, na kuna wale ambao wanahitaji wheelchairs, hizo pia tunapeana. Alafu tunasema tukishakupea hii kifaa na we ni mkulima, tutakuacha ukae sasa umeketi, si tukuinue, tukupatie farming toolkit uende ufanye ukulima. Tukishakupea hii kifaa kama dada yangu hapa crutches, na uko na uwezo, uko na skill ya kufanya saloon, tunakupatia saloon toolkit, unaenda unafanya saloon yako. Na tunapoleta hizo vifaa, tunagundua hizo vifaa ni bei kali na ni vifaa original. Vifaa original. Tunapoleta saloon toolkit, tunaleta mpaka na towel, tunaleta mpaka na shine, tunaleta mpaka na kioo, dryer, blow dry, mashini ya kutengeneza mafuta. So kazi yako ni kuanza kazi, hakuna kitu kingine utanunua pale.
Kazi.
Na ndio hiyo form, mnaona form zetu hapa za blue. Nadhani tulijaza hii, si ndio?
Ndio.
Tunapojaza hii, tukiangalia hapa nyuma tunaona mobility device, ndio hizo tumeweka crutches, wheelchair. Chini yake tunaona tools of trade, tunaona tumeweka knitting machine, sewing machine, carpentry tool na livestock. Ningependa tu kuelimisha ya kwamba ndugu yangu, kama kwa jina tafadhali, William.
William, umeitisha crutches, si ndio? Lakini wewe ni chomelea hodari, unajua kuchomelea madirisha, milango. Ukishajaza hapa crutches, unaweka koma, unaweka welding kit, ambapo tutakuja tukupe crutches zako na welding kit. Watu wa Mumias East nimeona wa crutches, mmechukua tu crutches, wa wheelchair mmechukua tu wheelchair. Sasa baada ya kuchukua hiyo, jameni, mnaenda tu kuketi? Si lazima mfanye kazi.
Hapana. Mm.
Sasa nadhani hapo ndio tulikosea wakati tulikuwa tunajaza hii fomu. Lakini kama uko na uwezo, hauhitaji kifaa ya kutembea, unajaza kifaa chako kimoja, lakini uko na uwezo ya kufanya biashara, unahitaji car wash machine, unajaza car wash machine, si ndio?
Mm.
Alafu Waluhya wangu jameni, tumegwama kwa cherehani. Sijui cherehani iko na nini. Tumegwama pale kwa cherehani. Vitu ni mingi hapa chini, tuko na over 15 items. Mbona tusiangalie kitu ingine tuweze kuingia katika, tukuwe competitive? Kwa sababu tukienda penye media tunasema hatujahusishwa, si ndio?
Ndio.
Tumetengwa, hatujui, serikali haitusaidii, unaona, tumesahaulika. Lakini tunataka kugwama kwa enzi za kitambo ambapo tulikuwa tunasema watu walemavu kazi yetu ni kushona tu nguo, kazi yetu ni kushona tu viatu, ilhali tumepewa kipawa ya kufanya vitu zingine bora zaidi ambao pia tunafaidika nayo hapa.
Viatu.
So tunapojaza ama tunapoenda kuambia wenzetu kuhusu hii form, tuwaelimishe ya kwamba kuna vitu mingi kadhaa ambazo wanafaa. Kuna motorcycle repair kits, kuna car wash machine. Leo sijui kama tumeleta car wash. Cherehani ndio naona tumejaza sana leo, lakini ni sawa, tunaleta kifaa ambacho umeomba, si ndio? Hakuna haja nikuletee kitu ambayo hautatumia ama haujaitisha. So hii ndio program yetu major sana ambayo tunafanya, na tunatembea sub counties zote Kenya mzima. Hii last month tulianza na Garissa. Tumeenda Garissa, Mandera, Wajir, tumekuja jana tumekuwa Bungoma, tunakuja Mumias, tukienda Kakamega. Next week tukiingia wapi? Nyanza, tumalizia next week Central. So program yetu ya pili, na hii ni program ambayo mi naifurahianga sana, ni program ya mashule. Form zetu ni yellow. Tunapatiana 200, between 200,000 to 300,000. Sio ni pesa mingi sana, lakini tunapea mashule. Mashule zenye watoto walemavu. Mashule zenye watoto Walemavu.
Walemavu.
Si shule za kawaida. Sorry. So shule, naitisha maji, sijui nini imeninyonga. Shule yenye watoto walemavu, na tunagundua tuko na shule aina tatu. Kuna integrated ambayo watoto wako sawa na watoto walemavu wako kwa darasa moja, hiyo tunaita integrated.
Moja.
Kuna shule yaani iko na special unit, watoto ambao ni wako sawa wako kwa darasa lao kando na watoto walemavu wako kwa darasa lao kando.
Kando.
Hiyo ni special unit. Tuko na special schools ambazo watoto wote kwenye hiyo shule ni walemavu,
Walemavu.
wanaweza faidika na wanajaza 200 to 300,000, wanapewa kufanya shughuli ndogo ndogo katika shule yao. Tunaelewa watoto wetu kwenda choo, choo zao si rahisi. So hizi pesa inaweza wasaidia kutengeneza choo, choo ikuwe very accessible, ikuwe na tiles, ikuwe na rails za kujishikilia, shule ikuwe na ramps. Tunasema accessibility, si ndio? Mtoto akikuwa na wheelchair aweze kupita mahali popote anapokuwa shuleni, si akifika mahali pa stairs inabidi abebwe. So hii ndio pesa kidogo ambayo inawasaidia. Kwa shule pia tunapeana 2.5 million to 3 million. Hiyo ni proposal. Hiyo sasa tunafanya big project ambayo tunasaidia watoto wajengewe madarasa, wajengewe dormitories, wajengewe lab, wajengewe watu. So tukiwa wazazi hapa, tukiwa wazazi, tukiwa walimu, tukiwa board members, ni vizuri tuweze kueleza walimu wetu ya kwamba Shule zetu zinaweza kufaidika na programs za National Fund for the Disabled. Sawa sawa. Ninapomalizia, tunapopewa vifaa siku ya leo tuvitumie vizuri. Tafadhali tusiuze. Ama tuseme tena, tusiuze. Wengi wetu tunapewa vifaa hatuvitumii venye tunafaa kutumia. Kwa saa hii tuko na officers wanaofanya kuangalia, monitoring and evaluation officers. Kazi yao ni kuangalia. Roda alikuja Mumias East akapea watu 48 vifaa. Hawa watu 48 wanavitumia aje? Tutawafuata mpaka kwa maboma, tutawafuata mpaka nyumbani, si ndio?
Baba. Ndio.
Acha nipumzike kwanza. I don't know, with your permission, acha nipatie madam nafasi tu kidogo as I wait for the
Emirembe. Mirembe hali. Musangaire. Nasi khwesangalekho sana. Kwa majina naitwa Diana Oronje. Mimi ni mwenyekiti wa NGCDF chini ya uongozi wa Mheshimiwa Peter Salasya, na Mheshimiwa Salasya amenituma nimwakilishe. Alikuwa amepanga kufika lakini hajawezeshwa kufika, kwa hivyo yuko pamoja na nyinyi. Mmepokea salamu zake? Mheshimiwa ana support people living with disability kwa njia tofauti. Kwanza kabisa ana support wanafunzi ambapo mwaka uliopita aliweza kuwapatia basari wanafunzi wote wa Mumias East ambao waliapply, na huu mwaka tunaenda kupatiana very soon pamoja na zile za boarding. Hapa Mumias East tuko na shule ambayo inaitwa Rise and Shine, mnaijua? Hiyo shule pia tumekuwa tukifanya kazi pamoja na principal, head teacher huyo madam, na mheshimiwa amekuwa akimsupport hata kuna tulihamisha hiyo shule, inahamishwa inapelekwa pale Bumini, si ukweli?
Najua hapo.
Kwa hivyo tumekuwa hapo, mheshimiwa amekuwa hapo personally. Kulikuwa na shida ya shamba na kupitia kwa mheshimiwa na DC hapa, hiyo mambo ya shamba ilimalizika ikatatuliwa, pesa mheshimiwa akalipia. Kwa hivyo hiyo shule anaenda kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanasonga pale na iko katika hali ambayo inaweza wasaidia. Mheshimiwa amekuwa akijenga vyoo vya milango 8 na kwa kila choo ukitembea hapa Mumias East kote utapata ya kwamba tuko na choo moja ambayo ni ya persons living with disability. Na hiyo choo ukiingia ndani utapata tumeweka ramp na pia mheshimiwa ameweka tile. Kuna wenye wametembelea hizo choo, si mmeziona?
Mm.
Ya, ziko kwa